Mtu wangu wa maana, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Tuyajue ya Mtaani. Upo nami mtangazaji wako S Wilonja. Usikose kuangusha comment, like, vile vile usikose kusubscribe na kutumia wandugu wengine. Tuko naye ndugu yetu au Ministre Giresse Ino ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Vile vile yeye ndiye kiongozi wa waimbaji wote wapatikanao nchini Malawi kambini Dzaleka, lakini wa gospel. Yeye ndiye anayewasimamia na kuwaongoza pia. Tutakwenda kuongea kuhusu tamasha anayoiandaa na mengineyo.
Obongola makambo na ngai, osilisa kolela na ngai yaya. Butu moi natika yo te, nakolanda yo kino suka na nga. Nzambe oyo akamwisaka ngai, Nzambe oyo abokolaka ngai wuta bomwana na ngai.
Tupate kuyaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, amen.
Asante sana, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha Tuyajue ya Mtaani.
Asante. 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 Asante sana.
Acha tuendelee kushukuru maana tulipokuandikia au kusita, licha ya kwamba utufahamu.
Yes.
Asante sana, Mungu aendelee kukubariki.
Asante sana.
Ministre Giresse Ino, wakati tulihitaji kukuandikia tuliona mabango mtaani ya concert ambayo itakuwa Mai le 30 ya huu mwaka na ambao wanaisema ya kwamba ni concert de gloire.
Yes.
Hiyo concert ipoje, umeiandaje hiyo?
Ya kwanza nasema asante sana. Asante sana vraiment ya kuconsidérer ile carrière na gisi mnani invité.
Merci.
Vraiment asante sana. Ok, ile concert ya gloire itakuwa mwezi ya mai, le 30 mai 2026, mu salle ya Holistic Salle. Je pense que batu biote deja banajua ile fashi. Ya bon, tuko na matatizo fulani fulani, mais kwa neema ya Mungu tuko napambana polepole tu. Tunajua que non, kila kitu itakuwa bien kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu.
Kila kitu kitakuwa bien. Tutarajie kitu kipya, tutarajie kitu kipya.
Tunaamini. Yeah.
Tunaona ni uimbaji na wakati tulipohitaji kukuandikia tulisikia kwamba wewe ndiye kiongozi wa waimbaji wote kambini Dzaleka, unayewasimamia waimbao gospel. Tutahitaji kuongea kwanza kabla tujafika hapo kuhusu uimbaji wako. Ulianza uimbaji mnamo mwaka gani?
Ya, nilianza kuimba depuis nilikuwa na miaka 10 ans. Nilikuwa mtoto sana. Nilikuwa mtoto sana, nilikuwa naimba imba deja kunyumba mpaka mimi naenda mkanisa parce que mama yangu alikuwa protestant na mie deja nilikuwa deja ndani ya protestant kuimba imba deja na maquartier na masomo ya fashi yote banajua deja que no ya huyu comme mwimbaji. Donc nilianza vile mpaka leo niko tu ndani tu ya mwimbaji ndani.
Ukimaanisha ya kwamba ulizaliwa wewe mwenyewe tu kwenye familia?
Ah, no, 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 no. Niko na bakaka, tuko 8, 8. Nous avons perdu une seule. Alors, non, deux. Pauvre grande sœur yangu na kaka yangu. Donc, bale ingine banabakia tuko nabo.
Mlipoteza wawili kwa wawili, mkabakia na sisi.
Wawili. Sisi. Voilà.
Kwa hao wote sita, je, wote ni waimbaji?
Hapana.
Wote sio waimbaji?
Baingine ba pasteur, baingine baimbaji.
Wengine baimbaji.
Yeah, yeah.
Kwa hali ambayo tunayoisikia Ministre Giresse Ino. Neno ministre, tunajua ministre ni mtu anayewakilisha kitu fulani. Jina la Ministre Giresse Ino, maana wakati tulipohitaji kukuandikia watu walisema msiweke Giresse, mtie Ministre Giresse Ino, ndilo jina analotambulika nalo. Mkitia hiyo wa Giresse ni wengi. Sasa jina ministre ni jina la familia au namna gani?
Ya, no, siko jina ya familia. Jina ya familia ni Giresse Ino, simple tu ndio ile jina. Jina ya ministre inatoka mu kazi ya Mungu. Gisi niko natumika kazi ya Mungu njo pananitia ile jina ya ministre. Bon, mi naogopaka sana
Matitre.
Matitre, majina fulani fulani, o bishop, o berger, o kila kitu. Mi naogopaka sana ile majina, mais ilikuwa na moment moya nilikuwa uendelea na kazi ya kuimba kila kitu. Pasteur Papi, je le salue, et prophète Aaron à l'époque, bale balikuwa kuniita tu ministre.
Sasa Pasteur Papi njo alifanya que ile ministre ijulikana, parce que alisemaka, anasema wewe uko na neema mwa ndani, utatembea monde entier, utatembea monde entier kufanya kazi ya Mungu kupitikana na uimbaji. Ndo mi naona ile jina nilikuwa tu niko naona tu samoya, nilikuwa mi nasema Mungu anaonyesha no uko na kazi. Nilikuwa uliza ministre ni nini, nasema ministre hawezi kuwa seulement mtu kama ni pasteur, kama ni nini, même évangéliste ko ministre. Unaona, même mutu yote ile iko na banasemaka nini mswahili,
Iko nafanya kazi ya Mungu.
Kupitisha kazi ya Mungu kwa batu ko ministre, kufanya évangélisation ya kuonesha batu Mungu, ministre de Dieu.
Kwa nini wakati ulipokuwa na miaka 10 au 10 ulichagua kufanya kazi ya Mungu?
Hapana, mi nachagua. C'était déjà une grâce qui était en moi parce que mufamilia yetu tunakomala na ile don ya muziki ya mwimbaji. Donc mama nikuwa chorale et puis familia ya papa, donc ile tulikuwa imba kunyumba, mamingi babungisi kondima na bango e mpona biloko tokutaki na mokili, mamingi babungisi makambo ya molimo mpona biloko tokutaki na mokili. Mawa, mawa, solo mawa, ata totondi na bomengo ya mokili oyo ekoki kosomba bomoi na biso te. Ile ni conseil moya ya maana sana. Je pense que tafanya cover ya ile mimbo bientôt la itatoka, parce que leo batu mingi sana bashaingia na matama, matama ya bitu iko ya dunia sana et surtout batumishi aussi bashaingia na matama, maloge, mabitu ya mingi sana.
Je, Na batumishi ya Mungu sana banaingia kule.
Ile mimbo njo succès iko na maparola bien itafanya, yeah.
Je, kazi ya Mungu ina faida? Ina avantage?
En réalité avantage na kuwaka sa Mungu atafungula milango njo utaona avantage ya kutumikia Mungu. Mi nasemaka hivi, mundani ya kutumikisha Mungu iko tu na maavantage. Avantage haina seulement kuona tu makuta, kuona tu pesa, kuona tu gisi neema ya Mungu, gisi uko naishi déjà, ile souffle de vie Mungu uko nakupatia, c'est déjà avantage, parce que gisi uko natumika Mungu na Mungu yeye uko na protéger familia yako na wewe peke.
Tukiacha hivyo, hata bale wenye bamtumikie Mungu nao bako na ile souffle, ile pumzi bako nayo, na Mungu analinda ile familia yabo. Ambayo tuko naongelea hapa ni pesa, maana uko ministre unatumika kazi ya Mungu, unatangaza kwa kuimba, so kunahitajika ununue kilato, ununue nguo, hautalogota kujalala, hapana. Na bale nao bako nanunua. Sa ni nini kazi ya Mungu iko nakupatia makuta?
Non, en réalité, Mungu yeye peke anajua gisi anafanyaka vitu yake. Je pense que kama uko natumika kazi ya Mungu na Mungu pia iko na beba charge ya maisha yako, Mungu yeye peke anajua gisi gani anafanyaka juu tuishi, juu tuuze bilato, juu tuuze manguo. Mungu anajua je nini alifanyaka pale. Mais kama mimi natia kwa mawazo yangu que no, mie faut natumike na Mungu, il faut makuta, il faut makuta. Ah, ile ni échec total. Unaona, ni échec total. She tuko natumika. Yeye anasema kama muko natumika kazi yangu, mi niko na prendre charge ya maisha yako. Donc kila kitu. Donc c'est ça. Ye njo anajua kila kitu. Ye peke njo maître ya kila kitu.
Asante sana. Yeye ndo chef wa kila kitu.
Chef ya kila kitu.
Asante.
Yeah.
Labda tuangalie kwa miaka 10 mpaka kufika hapa, ni changamoto gani ulizozipitia mpaka kufikia kusimama wewe kama wewe?
Excuse?
Ni changamoto, challenge gani ulipitia mpaka kukuya kusimama wewe kama Ministre Giresse Ino?
Ah oui, ma challenge ya mingi sana, ya mingi sana, ya mingi sana. Unajua kutumikia Mungu haina kazi ya facile. Iko kazi ya nguvu sana, ya nguvu sana. Iko na batu wengine, siku moja tulikuwa na pasteur moja alikuwa nasema yeye hawezi kuacha mtoto yake atumike kazi ya Mungu. Parce kazi ya Mungu iko nguvu. Mais tunaamini que gisi Mungu iko njo tuko na surmonter ma défi ya mingi sana neema ya Mungu tu, parce que ma challenge kwa mingi sana. Kama tunaanza sai kusema ma challenge kwa mingi sana.
Nakosaka sana sana bitu ya kutumikisha, ya kutumika Mungu bien sana, iko na bitu ya mingi nakosaka.
Watu wanakutukana, hujui kuimba.
Ile njo problème. Ile problème.
Sasa ulifanya nini kwa ajili ya kushinda hiyo ma challenge?
Okay, kitu ya kushinda tu ile ma challenge ni maombi tu, maombi tu. Kila kitu iko na pitikana, weye rudilia tu kwa Mungu, onesha Mungu ile ni kazi yako, mimi niko nafanya kazi yako na roho yote. Makomba yote iko nakuya, Mungu we peke ujiprendre en charge, uone gisi gani utamalizana nabo. Kama uko na Mungu ndo kila kitu. Et puis kitu moya ya maana ni discipline. Unaona maisha kama uko discipline, ni kitu ya bien. Discipline, respect, hein? Discipline, respect, maombi ya mingi. Basi ukuwe tu na discipline, respect, maombi, basi.
Discipline, respect, maombi. Okay. Ukikuwa na discipline.
Yeah. Discipline, voilà.
Okay.
Ukikuwa na discipline, ukuwe na respect, donc ndo kila kitu. Parce que mtu uko na discipline hawezi fanya sa vile mtu yote anafanyaka, hawezi enda fashi yote, hawezi ingia fashi yote, hawezi kula fashi yote. Iko na madiscipline fulani fulani. E ndani ya Kristo tunakalaka na madiscipline fulani juu tuone neema ya Mungu. Respect ni nini? Respect environnement pale tuko naishi, sa vile tuko hapa Malawi, tuko na bapasteur, tuko na barafiki, tuko na bafamilia kubwa sana. Sasa heshima gani utaleta juu ikuwe social na bale batu? Kwa Mungu sasa maombi ya mingi, maombi, majeûne et c'est fini, ndo ile dawa.
Respect.
Discipline, respect et puis maombi.
Sa respect utaifanya je ili watu wakuheshimie? Utawaforce wakuheshimie?
Non, hapana respect, hapana banaendaka huko natafuta respect, hapana. Hapana respect banasemaka we mpatie respect, hapana. Respect ni gisi uko naishi na discipline ndio inaleta respect. Ndio mimi nasema discipline puis respect, parce que kama uko discipliné directement respect tafata. Ile respect itaonana kwa mbele tu ya batu, unasalimiaka batu, unaongeaka na batu bien, unakalaka na batu bien, ndio ile respect inafanyaka ke batu baheshimi ile neema uko nayo, batakuapproche, batakusupport. Ndo masuccès tuko nayo ndo ivile tuko na kombanisha hapa juu ya ile. Sasa batu banakosa ile secret, ndo unaona batu ya mingi beko na mikombanisha.
Asante.
Yeah.
Na unajua hata maandiko yanasema ya kwamba mti ulio na matunda huwezi ukakosa kutoa mawe.
Awe.
Labda hapo hapo tugusie kuhusu nyimbo zako. Ulianza kuimba au ulitoa wimbo wako wa kwanza kwenye studio mnamo mwaka gani?
Ok, depuis nilianza kuimba depuis Kinshasa, précisément Kinshasa, ku Congo kule. Nilikuwa na mamimbo. Tuwezi kala hapa, nitapiga hata kapela hapa, nitafanya hata mimbo moya hapa sai sai improvisation nawezi fanya, nafanyaka tu. Mais chanson vraiment ile iko inspiré kwa Mungu mu 2020 ndo nilapata.
2020.
2020 ndo ninapata chanson ile vraiment ninalala niko nalota ile mimbo.
Huko ku Kongo?
Non, hapa ku Kongo ni kwa tu ma improvisation, nawezi improviser, nawezi composer chanson moya inaisha tu pale pale.
Na binaisha.
Inaisha. Mais kupata sasa vision usa uko nasikia sa vile uko mshingizi, mais uko napata mimbo iko nakuya mu 2020.
2020.
2020 ndo ninapata révélation ya mimbo moya mu 2020. Yeah.
2020.
Yeah.
Je, uliingia mstudio?
Oui. Niliingia kama studio pale pale mu 2020, ninaingia kama studio ndio ninatosha ile mimbo ya kwanza. Donc ni chanson fétiche yangu.
Ulipata je hiyo wimbo? Uliandika? Maana kwa hali ya kutunga kuna wengine wanaandika, kuna wengine wanasikia, kuna wengine wanalota wakati wanalala. So uliipata huo wimbo namna gani?
Je m'excuse, niko un peu ya kikozi, munisamee. Yeah, nilikuwa lala na madame. Ya, tulikuwa lala tusala, madame alikuwa na mimba ya mtoto yangu wa kwanza, sa Grâce Ino, je le salue. Ya, alikuwa na matatizo kutumbu, kunalia sana. Ile époque nilikuwa crise moya ili mimi nasema nitaenda wapi, nitaenda wapi, nani atanisaidia? Sasa mimi nagusa Tumbu ya madame, ilikuwa ma 20, ma 0 heure quelque comme ça. Mimi nagusa tumbu yake, mimi naanza omba. Niko naomba, niko naomba, niko naomba, niko naomba. Après quelques minutes, na mie na madame kao tunalala.
Munalala.
Mais mikono yangu inabakia kwa tumbu yake. Sasa inabakia, nalala, njo ile chanson inaanza kuya: Vie na ngai ekomaka kimia ntango naza na yo e, olongolaka makambo nyonso eyaka na kuku. Yesu na ngai, osilisa yango na facilité, obongola makambo ya vie na ngai. Yango nalobi Yesu, Yesu, solution ya bomoi na ngai ye. Yesu, Yesu, solution ya vie na ngai. Mimi nasikia tena inakuya: obongola makambo na ngai, osilisa kolela na ngai yaya, butu moi natika yo te, nakolanda yo kino suka na nga. Nzambe oyo akamwisaka ngai, Nzambe oyo abokolaka ngai wuta bomwana na ngai nazalaka se.
Basi kiongozi, basi basi, usimalize uondo. Kwenye
Ndio ile chanson, ile ndio chanson fétiche yangu. Kama unasikia paka bon, batu bakuye tu le 30 mai.
Watu wake mukuye le 30 mai huu mwaka mwezi wa tano tuko kwenye concert.
Le 30. Le 30. Le 30 mai.
Labda turudi nyuma tena kidogo kwenye kazi zako. Wakati ulipotoa huu wimbo au niseme wakati unapotoa nyimbo zako, ni kitu gani unachotarajia watu wakisikie kwenye nyimbo zako?
Sorry, rudilia kidogo.
Uko na unaespérer nini watu basikie kwenye nyimbo zako?
Oh non, ile niko na espérer, c'est juste un changement maisha ya batu, ya changement tu. Problème est que mutu yote kama iko nasikia mimbo ajione tu que non, Papa Giresse ndo anaimba, Papa Giresse ndo anacompose. Hapana, basikie ile iko ndani ya mimbo. Est-ce que iko nagusa maisha ya batu? Est-ce que batu beko na changer? Ndo ile souci tuko nayo. Kama mtu anasikia, asisikie Papa Giresse, anasikia ile parole iko ndani na puissance iko natoka ndani ya parole ya mimbo, pale njo atapata neema.
Amen, amen.
Atapata neema.
Kwa hali ya kuimba, kuna watu ambao wameshawahi kukufikia na kushuhudia kusema ya kwamba nyimbo yako imetufariji au imetuponya au imenitoa kwenye dhambi kunifikisha hapa?
Ya ile mimbo mimi napata batu ya mingi sana na ile mimbo. Ile mimbo iko na batu même banaombaka nayo. Kumfano bon, je salue Pasteur Gianni. Kama unauliza Pasteur Gianni, ndo chanson fétiche yake. À part Pasteur Gianni, tuko na Pasteur Giresse, batu ya mingi, ba Pasteur Fabrice, batu ya mingi, même inje batu banaletaka kushuda, banasema nini?
Ushuhuda.
Ouais, ya juu ya ile chanson, donc témoignage quoi. Batu banaletaka vraiment témoignage juu ya ile chanson, batu ya mingi sana, bengine même banaombaka na ile chanson.
Voilà.
Yeah.
Hivi kuanza 2020 ndio ulitoa wimbo wa kwanza.
Yeah, 2020.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi ambazo umeshazitoa kwenye studio ambazo ziko tayari?
Ya mipeke iko déjà 4. À part ya mie 4, niko na mamimbo ingine mi nafanya ma cover, mi na interpréter ba vieux, batu ingine, ba Moise Matuta, ba Moise Mbiye, ile ma interprétation ma Nadège iko mu YouTube yangu. Kama unapiga Ministre Giresse Ino YouTube, utaona kila kitu iko pale.
Ataona kila kitu kiko pale.
Yeah, iko pale.
Kwa hali ya uimbaji, wewe kama kiongozi wa waimbaji wa gospel, ni changamoto gani unayoipitia kwa kuongoza waimbaji wa gospel?
Ouais, changamoto iko ya mingi sana, iko ya mingi, ya mingi sana, zaidi mingi, parce que ce n'est pas facile, ce n'est pas facile. Uko na vision ya kupeleka batu mbali, na unaona baingine beko nafanya kio shu. Vous voyez, uko na vision ya kuonesha batu que non, tuwezi fanya bitu ya kabambi sana ndani ya Dzaleka, na unaona batu c'est comme si beko baingine beko tayari, baingine beko Bako tayari, mais Unakutana na bale bako tayari bako ya mingi, parce que mtu yote anapenda fanya byake.
Abako tayari.
Unaona illusion ya batu inaendaka nini? Ah, Together in Jesus ana créer hivi, ah, gisi anasaidiaka ba orphelin, ba veuve après concert, c'est que na yeye iko déjà na ba partenaire nyuma, ba partenaire. Unajua we peke ba fashi tunaishi gisi banakalaka, unafanya tu fondation moya, c'est que unapata déjà budget. Donc ile mawazo njo inaenda kwa batu ya mingi sana, matatizo ya mingi sana, mingi sana, mingi sana. Mais kwa neema ya Mungu, ce n'est pas notre vision, c'est Dieu qui nous a donné cette vision et lui-même Dieu va prendre charge en tout. Ye peke Mungu ndio iko mkubwa wa kila kitu.
Au wote wanaoongea sana na kutokuamini wewe kama kiongozi, ni nini unachowaambia ili wapate kukuamini na mpate kutumika pamoja?
Okay, ni problème tu ya kusema basi focus vraiment kuamini mie, bamini ndo Mungu, parce que ile magrâce beko nayo Mungu ndio anapatia. Mi souci yangu tu ya kukwe tu pamoja, tufanye kazi endelee yulu sana, ile ndio souci yangu. Ntalomba tu vraiment tukue pamoja, Tukue pamoja, tutumike kazi ya Mungu, tufanye bitu ya maana sana, ile italeta utukufu wa Mungu ishuke ndani yetu.
Tuwe pamoja. Kwa sasa hivi wewe kama kiongozi una waimbaji wangapi wa gospel wote kambini Dzaleka?
Okay, baimbaji biko mingi. Kama unaangalia pa groupe ya Together in Jesus, utaona tuko kama ni ma 80 et quelques chantres beko pale. Yeah.
So,
Unajua ndani ya kambi tuko na baimbaji kubwa sana, malgré baingine beko tu mu makanisa mais banajulikanaka sana, mais beko baimbaji ya nguvu sana.
Wa kwanza?
Ya sa vile mkambi hapa Samson Simbi anaimbaka bien sana, iko na talent yake. Tunapata nani tena, Serafin anaimbaka bien, mtumishi Papa Daniel, beko ba mingi sana, Papa Samuel. Donc batu banaimbaka beko hapa.
Batu banaimbaka bako.
batu Banaimbaka beko.
So unajua kwenye hali ya uimbaji wanaweza wakapotoka, lakini acha tuambia kwamba waendelee kukaza moyo. Narudi nyuma kwenye Concert de Gloire ya ambayo itakuwa le 30 Mai, 30 May. Hii concert watu watarajie kupata nini kipya?
Ya kwanza mi nasema kama batu batakuya, bakuye vraiment na roho ya Mungu sana, parce que batapata neema. Kama beko na maproblème kumaisha, kama beko na problème kunyumba, kama beko na matatizo ya mavoyage, mi nasema ile siku après concert Mungu atatenda na maisha ya batu yote na manyumba ya batu, parce que ni concert de gloire. Mtu yote atatia miguu yake musal ataona neema ya Mungu kwa ndani ya nyumba yake.
Amen. Labda tukirudi nyuma, tulisikia uligusa Together. Kwenye concert yote inayoandaliwa tunaona Together ipo pale. Je, Together ndio wanaokusapoti au namna gani?
Yeah, oui, comme mi peke niko visionnaire ya Together in Jesus. Yeah, Together iko na project ya kupromouvoir ba jeune talent, ba musicien.
Ah bon?
À part les concerts tunafanya concert caritatif, tuwezi fanya concert ya mtu moya tu, tuna promouvoir huyu mtu aendelea. Sasa tunaona no, tuanze na mi peke juu batu baone gisi nitatumika juu ba support carrière yangu. Donc Together iko pale juu ya kusupport ile concert ya gloire mu 2026 hapa Mai 2026. Together iko pale tu juu ya kusupport. Après pale ndio tutaona batu wengine tutaendelea nabo kwa kusupport carrière yabo, kazi yabo.
Together ni organisation au ni jina tu ambayo unaitumia?
Non, Together ni organisation.
Jua nini ulicreate hiyo organisation?
Ni Ouais, ile organisation mi na créé juu ya kufanya ke ba chrétien bakuwe pamoja, tukuwe pamoja, tufanye kazi pamoja. Ile pamoja ndio italeta force ya Mungu, batu baamini que no pale Mungu ipo. Et puis iko na kitu fulani nitasema pale, Together in Jesus iko rassemblement ya ba musicien gospel, ba musicien chrétien, hapana seulement ba musicien chrétien. Tuko Même ba pasteur. Together inatumikaka na ba pasteur, inatumikaka na ba musicien. Chaque événement Together tuko na ba pasteur mbalimbali banakuyaka kufanya kazi na ile événement Together na baimbaji. Donc iko pamoja ndani ya Kristo.
Ukimaanisha kwamba inasaidia pia wasiojiweza, wajane. Iko kwa sababu ya waimbaji au pia inasaidia na wasiojiweza na wajane?
Oui, tuko nasaidia. Tunasaidiaka ba orphelin, ba veuve, ba prisonnier, ba hôpitaux, ndo ile vision tuko nayo.
Hauoni kama watu watasema vibaya kusema ya kwamba umetengeneza Together kwa sababu ya kupata pesa ya kukusaidia mwenyewe?
Ah, hapana. Hapana. Hapana, kama ni kwa juu ya pesa, mais depuis zamani déjà Together pena tunakata parce que tulianza 2020 et mpaka leo tuko na continuer. Sina ta sponsor, sina sponsor, sina hata mtu anakuyaka anasema que non, mimi nitatia makuta yangu. Sa vile niko na préparer concert, concert iko 2 millions 600, budget ya concert.
2 millions 600.
2 millions 600, mais sikupata hata mtu mmoja anasema que non, bon, ça va, na hii 2 millions 600 mimi nitakupatia 1 million. Sikupata, sikupata. Unaona, Together sasa tunafanya Together, tunafanya ma budget ya ma 600 000, 700 000, mais Together inafanyikaka, hakuna mtu anakuyaka no, mimi nitapatia makuta. Hapana, tunafanyaka tu effort, mais Mungu analetaka batu bale banakuyaka hata na mwa 100 000, mwa 200 000, mwa 50 000, banasaidia ile kazi iendelee. Tuko na batu wengine beko na roho, tunatuma tu, tunaita tu papa, tuko na nini, parce que mimi nagopaka ma faire part. Ile ndio problème yangu, sipendaki kupatia batu ma faire part parce que faire part inaletaka problème sana. Mawazo yangu yote itakuwa tu ah, mimi napatia batu wanasema bata répondre. Utafika ile siku unakutana matatizo, utapata problème, même event haisifanikia parce que mawazo yako ilikuwa tu upate tu faire part. Mais kama vision yako natembelea na Mungu, Mungu ye peke njo kila kitu. Hata sina makuta, mais mimi namwambie Mungu, wewe ndio unanipatia ile kazi, beba charge ya kazi yako, njo mnaonaka Together inapataka succès total. Yeah.
Ukimaanisha ya kwamba kwenye hii pia Together imekuchangia, imekusaidia. Kwenye concert hii changamoto gani, concert ya Gloire, ni changamoto gani unazozipitia kwa kuandaa? Je, pesa ipo?
Kama mimi nasema pesa iko, mama, nitakosa sana. Hakuna pesa parce que ile vision ya ile concert, mi sifanyage kitu inalamuka tu mi nasema niko na concert, unalala unalamuka niko na concert. Hapana, mi sifanyake vile. Et puis sifanyake kitu parce que mwingine anafanya na mimi nafanya, sifanyake vile. Ile concert mi na lancé depuis 2025. J'ai lancé cet programme 2025, c'était le, si je ne me trompe pas, le 25 mai 2025. Ndio mimi natosha ile affiche. BM, je pense que BM Design iko témoin, yeye ndio alitengeneza ile affiche, iko mu Facebook yangu. Kama unaangalia mu profil yangu utaona 2025 ndio mimi na lancé ile concert ya 2026 Ya Gloire.
ya Gloire. Et puis
Depuis 2025 ya ndio mimi natengeneza, ndio mimi natumikaka. Mungu ananirévéler kitu, mimi nafanya directement posta ya kumwambia batu que non, date fulani tuko na hivi. Donc c'est depuis. Mais unakutana que non, papa, tuko na challenge, makuta ndio problème.
Makuta.
Makuta ndio problème.
Hapo Hapo papa.
Tuko na besoin vraiment ya kutumikia Mungu, ya kufanya kazi ya Mungu, mais pesa ndio iko na traîner ya tutumike bien kazi ya Mungu. Tuko na vision ya kufanya bitu moya na batu ya nje baone vraiment que non, hapa ni sérieux, mais pesa. Donc tuko na teseka sana na mambo ya pesa, mais je crois que par la grâce de Dieu iko na batu beko mbalimbali, tuko naongea nabo polepole, beko nasaidia polepole, tunajua que kwa neema ya Mungu vitu yote itakuwa bien.
Kufatana na concert hii, mtu akijisikia kukusapoti, anakutafuta, "Ministre, nitasaidia 50, 30, 20, 10, 5 juu ya concert hii." Je, kuko règle gani au sheria gani ambayo unaweza ukaitumia pale?
Ah, oh, ok, ça va. Mina profiter na ile occasion ya kulancer message. Kama mtu iko na besoin ya kusupport ile kazi, wezi ni contacter. Numéro yangu iko pale, iko mu affiche. Utaona tu mu affiche tuko na deux numéros ya mie na manager.
Iko pale. Unaangalia mu Facebook Frère Giresse Ino, Ministre Giresse Ino, utaona maaffiche iko pale, ma numéro iko pale, numéro yangu na ya manager iko pale, uwezi support. Soit email yangu iko pale, uwezi andika, tutakumwambia gisi gani utafanya juu ya kusupport ile kazi iendelee.
Amen.
Vraiment. Tuko na besoin ya vitu ya mingi sana, iko nalomba pesa. Kama Mungu atagusa roho yako usaidie, vraiment itakuwa bien sana. Merci.
Waimbaji wangapi wakubwa ambao tutarajie kuwaona kwenye concert hii?
Tuko na baimbaji beko 5, beko 5 batakuya. Je pense bato ya mingi banajua Blessing Simplice town. Hii masiku iko na level sana ya tuko pia na Mama Marlin, tuko pia hapa Mkambi, tuko na Papa Samuel, tuko na batu ya mingi baingine beko surprise, bataona tu mukwe tu ile siku utaona.
Kuja ile siku na utajionea mwenyewe.
Yes.
Tunaona ya kwamba hata kwa hali ya mavazi yako tu umevaa t-shirt ambayo inaonesha Concert of Glory, Concert of Glory.
Yeah. Hii pembeni unaona hapa together, hapa together.
Aha, together.
Yeah.
Tunaona Concert de Gloire. Labda tuongelee t-shirt. Je, t-shirt hii mtu akihitaji kuinunua anaweza akaleta ngapi kwa ajili apate t-shirt hiyo?
Yeah, okay. Unaona ile problem tuko nayo mkambi, unaona ile t-shirt gisi iko tu pale, iko tu hivi. Banafanya ile t-shirt mo 28,000 Malawi kwacha.
28,000 Malawi.
28,000 Malawi kwacha. Ile t-shirt tu 28,000. Parce que sijui déjà mkambi kama unaona déjà banafanya t-shirt na ile design.
Ah, hapana, siyaoni.
Sijui.
Haiko. Hakuna mwenye ashafanya hii t-shirt ya hii.
T-shirt ikuwe na affiche hivi mukambi.
Hakuna.
Ah, sijui.
Hakuna papa.
Sasa ni déjà hivi déjà, bon, tutie tu ni 30,000 na transport. T-shirt tu hivi ni 30,000.
30,000.
Sasa kama mnasema tufanye ile ma t-shirt tuujishe, nani atauza mu 50,000?
Hakuna papa. Hakuna papa.
Nani atauza mu 50,000? Nani atauza mu 60,000? Donc ile tu iko tu ya staff.
Lakini ule mwenye iko na roho ya kupenda kusapoti kazi, anaweza kanunua.
Mais kama voilà. Kama mtu iko na roho ya kuuza ile short, anicontacte, tutaona gisi gani tutafanya juu apate ile short juu akusaidie kazi. Vraiment itakuwa bien, même kama uko na besoin, kama unafurahi juu ya ile short, uwezi ku support, tutakufanyia short ya bien sana.
Merci.
Yeah.
Labda tuwe hapo hapo kwenye Concert de Gloire. Kuingia itakuwa ni kwa bure au namna gani?
Oh, hapana, tunatia mabillets parce que unaona jua nini tunatia mabillets, tuko na louer salle, salle iko cher sana, ma instrument itatoka Lilongwe et puis mi sipendaki kutumike kazi na bale batatumika kazi après kazi basipata ata quelque chose. Donc tuko na baimbaji mbalimbali batakuya, il faut ma transport, il faut ma cachet, inalomba pesa sana, ndio tunatia billet VIP comme 15 000, prix VIP ko 10 000 na 5 000 na 2500. Donc vraiment muuze. Mimi najua que no mkambi kama unatia billet haina ya chakula, batu yote billet ko cher. Unaona 15 000 ko cher, mais ni juu ya kusupport tu kazi ya Mungu. Muuze vraiment mabillets ko déjà tayari, mabillets ko déjà tayari. Bale banapendaka Frère Giresse, bale banapendaka kazi yangu, bale banapendaka gisi minaimbaka, vraiment billet ko tayari, muuze billet.
Unajua ministre, kwa upande wangu mimi naweza nikagusa, ukiona mtu unamwekea billet au ticket alafu anunui, ana sauti ya Mungu, kwa sababu tukirudi nyuma tukiangalia hata Daudi wakati alipokuwa akitumika, Mungu alimtumia na wakati Mungu alimtumia watu walikuwa wakienda kumuona. Sasa ukiangalia mtu anashindwa kulipa, anazania kwamba atakuya kukula, labda ndo siku yake ya kupata deliverance.
Oui, c'est ça le problème.
Unakuta labda ndo siku yake ya Mungu kumuonesha, lakini sasa yeye ana juu ya 2500, 2500 normal, 5000 normal, VIP 10,000, VVIP 15,000.
C'est ça le problème. C'est ça le problème.
Unakuja kuta kwamba bale ba 15,000 kuko kitu kenye bana baandalia surprise, hatutaisema hapa. Usiseme ministre. Ile ya 15,000 kuko yenye bana baandalia, ile ya 10,000 kuko kenye bana baandalia pia, lakini ile ya 5000 itakuwa ni kawaida, lakini pia Licha ya kwamba tunaandaa kitu, Mungu naye pia kwa hao wote amewaandalia kitu fulani. Ministre.
Et surtout hapana muko na kuya mu rendez-vous ya ministre Giresse Ino, muko na kuya mu rendez-vous ya Mungu. Ni rendez-vous ya Mungu, hapana rendez-vous yangu. Ile concert ni ya Mungu. Donc mukuye vraiment.
Tuko mu mwezi ya 3, kuna bakia mwezi moya, alafu tuingie Mei, tuingie mwezi wa tano, nikimaanisha kuna bakia mwezi wa nne alafu tuingie mwezi wa tano. Itakuwa le 30 Mai a 30 Mai ya 2026, 20 2026.
Na ile beau cadre tuko déjà, donc Holistic Salle.
Holistic Salle. Holistic Salle inapatikana wapi?
Ni salle ya mupya.
Ni salle ya mupya.
Holistic Salle.
Ni salle ya mupya inapatikana Dzaleka Hills, ukifika karibu ya masomo ya African Village au American Village, utauliza Holistic Salle. Wengine wanaweza wakasema ni salle ya Pastor Desire, lakini sio hivyo. Ukifika hapo kuna mlango mkubwa utagonga hapo. Vile vile labda mkubwa, turudi nyuma kidogo. Ticket. Unajua watu wengine wanaweza wakahitaji kupata tiketi lakini wakasumbuka sana. Tiketi tunaweza tukazipata wapi?
Ok, d'ici ticket itakuwa disponible déjà à partir ya ile semaine déjà, iko déjà disponible. Unapita mu Integrity. Integrity pale en face ya Integrity iko na shop moya banaandika Giresse Business. Pale mabillets iko tayari. Unafika mu bank My Bags en face utaona Smoke Business na pale iko na maticket. Unaenda kwa la police, en face à la police utakuta shop ya mangu ya Arsène Fashion, anajulikana Mukambi hapa Arsène, anajulikana Arsène Fashion, je le salue. Utakuta maticket tena iko pale beko na ujisha.
Unakawilia nini? Usikawie. Chukua hatua ya kwenda chini ya Integrity kwenye Giresse Business utakuta ticket. Nenda pale kwenye police utakuta ticket. Nenda pale Wapi?
My Bags. My
My Bags utakuta pia ticket.
My Bags.
Usikawie, maana ticket ni ndogo sana.
Ni dogo, ni dogo.
Na Hizo Desa.
Tuna réservé tout 200. Yeah.
Sasa ukikosa
Ok, salle iko naingia 500 600 personnes.
Sensa sisa. Ukikosa utakosa mkono wa Mungu. Fanya hatua mapema. Labda unaweza ukawaambia nini ambao hawakuwa wanajua kuhusu Concert de Gloire? Unajua gloire ni ushindi. Na kwa upande wangu mimi ninaona ya kwamba baada ya concert wote watakaoingia humu watapata ushindi après, na wengine watakuwa kuna kitu niko nasikia, lakini Mungu apeni niseme sasa hivi.
Amen. Amen. Ndio ya maana. Amen.
So unaweza ukawaambia nini ambao hawakuwa wanajua kuhusu hii concert? Pia walikuwa wanashika ya kwamba labda ni michezo kuhusu hii concert, waambie neno fulani.
Ok, merci, asante sana. Nitasema na malugha trois.
Trois, yes.
Mi naanza na Swahili, mi nasema hivyo, banduku yetu, ile concert iko ya mtoto yenu, mtoto Mtoto yenu.
Mtoto yenu.
Donc vraiment mukuye musapoti ile concert. Mi najua ke niko na bafani ya mingi sana banapenda wa frère Giresse. Muuze ticket hata ya 2000 chagua, hata ya 5000 chagua, hata ya 15 000, 10 000 chagua, juu ya utukufu ya Mungu. Et je pars encore dire, j'appelle à tout le monde d'acheter vos billets massivement parce que nous avons que 400, 200 billets, pardon, nous avons que 200 billets. Venez acheter vos billets pour mieux savourer cet événement. Je vous invite vraiment à prendre part dans cet événement. Et naoloba boye, bandeko na ngai ya ba Congolais, Lubumbashi, Uvira, Goma, Kinshasa, nabengi bino vraiment bosomba ba billets massivement mpona kosoutenir ndeko na bino, mwana na bino, frère na bino. Vraiment bomanke te, ba billets eza kaka 200, mais tala salle eza monene, ezokota plus ou moins 600 personnes. Mais nayebi soki bino bosisi 200 wana, on va encore ajouter d'autres billets. Eza mpona nga te, eza mpona kosupport kazi ya Mungu iendelee mbele.
Amen.
Que Dieu bénisse.
Amen. Na sisi pia kama Revolution Media ambao tumekutembelea, tutachukua tiketi ya 15,000.
Amen. Oh, merci sana, merci sana.
tutachukua ile, tutaonana na wewe na tutaichukua ile.
Merci sana.
Na kingine pia usisahau mtazamaji kusema ya kwamba Kwenye concert hii na sisi pia tutasupport kuipitisha live, ambao unapatikana Kinshasa, Goma, Uvira, utaifuatilia live na avant une semaine tutatuma link kama itakuwa ni Ministre Giresse Ino au kama itakuwa kwetu tutaituma kwa ajili ya kuipitisha live. Tunashukuru sana mtazamaji wa Revolution Media, ulikuwa nami mtangazaji wako S Wilonja. Tumeongea naye Ministre Giresse Ino na ameongea mengi kuhusu kazi yake. Usikose kufika kwenye Concert de Gloire, itakuwa tarehe 30 za mwezi wa 5 mwaka wa elfu mbili na ishirini na sita.
Entrée yangu itakuwa nguvu sana, nitafanya entrée ya bien sana.
Unaweza ukatuimbia hata wimbo ambao kidogo tu?
Ah, ya, entrée itakuwa nguvu sana.
Kidogo tu.
Nitafanya entrée moya. Sijui, bon, tunaenda kama event mingi Mukambi tunajua parce que Mukambi tunafanya kama ma carrefour, hein? Mais ile ni concert.
Hii ni concert.
Yeah, itakuwa na entrée.
Ewa nai usichelewe. Usikose.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema we. Yesu, huyu Yesu mina kupenda, sikutafuta, yeye alikuja kwangu.
Merci.
Sauti, kuna mtu mwingine anaweza akaimba tunasikia, lakini kuna mtu mwingine akiimba na unaanza kusinzia na Mungu anaanza kukuonyesha sikia sauti, sikia sauti, alafu ushindwe kuja kusikia neno ambalo Mungu atasema kupitia yeye, kupitia nyimbo atakazoziimba. Usikose kuangusha like, comment na kusubscribe kwenye channel yetu ya Revolution Media. Ulikuwa nami S Wilonja, nyuma ya kamera ni wa ufundi wa mitambo. Acha niendelee kumshukuru pia together.